Ambavyo sisi ndivyo tunavyoamini kwa mioyo yetu na tunayabaini hayo kwa ndimi zetu na tunayaandika kwa kalamu zetu, na hatuna kinyume kwamba Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni watu bora, almu'minuna minhum, wale walioamini katika wao ni watu bora na ni watu haki yao kupendwa na kuadhimishwa na kutukuzwa. Na ni kina nani hawa Ahlul Bait? Ni watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunavyoamini kuwa ikiambiwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani kwake, basi watu wa mwanzo wanaoingia katika neno hilo ni wakeze kwanza, wake zake. Wake zake wote ni katika Ahlul Bait. Kiambiwa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwako, basi wa mwanzo watakuingia hapo ni wake zako. Kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndio ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walioamini katika hao, kama vile Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, Hamza ibn Abd al-Muttalib, hawa ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wa ammi zake, watoto wa ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kina Abdullah ibn Abbas, kina Ali ibn Abi Talib, kina Al-Fadl ibn Abbas, kina Qutham, na familia ya Aqil kama kina Aqil ibn Abi Talib, kina Muslim bin Aqil, ambao ni watoto wa ndugu zake pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Jaafar bin Abi Talib na watoto wa Jaafar, na wote hao katika abna a'mamihi wanaingia katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu mbele za ulama wa ahli sunnah wal jamaa, kwamba wake zake na watoto wake na kizazi chao na watoto wa ammi zake wote ni katika ahli bait. Kuna ushahidi juu ya hilo au juu ya maelezo tuliyotoa. Miongoni mwa ushahidi huo ni hadithi aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake aliposema, amenisimulia Zuhair bin Harb, akataja kwa sanad mpaka kufika kwa Yazid ibn Hayyan. Yazid ibn Hayyan anasema nilikwenda kwa Husaini ibn Sabura na Amr bin Muslim, aliongozana na wenzake. Nilikwenda mimi na Husaini ibn Sabura na Amr ibn Muslim, tulikwenda kwa Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ni sahaba. Tukakaa kwake. Husain akamwambia, akamuuliza Zaid bin Arqam, akamwambia, mzee, wewe umekutana na kheri nyingi sana, wewe umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hawakuwahi kumwona Mtume, ni vijana tabi'in walikuja baadaye. Kwa hiyo anamwambia Zaid, wewe umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umezisikia hadithi zake, umehudhuria vitani pamoja naye, umeswali nyuma yake, kwa hakika umekutana na kheri nyingi sana. Basi tunaomba utusimulie uliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid bin Arqam radhiyallahu ta'ala anhu akasema, ya ibn akhi, wallahi laqad kabirat sinni, Ewe mwana wa ndugu yangu, umri wangu umekuwa mkubwa. Waqad ma'ahdi wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muda wangu pia umerefuka na nimeyasahau baadhi ya yale niliyosikia niliyohifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fama haddathtukum faqbalu, yale nitakayowasimulia yakubalini. Wama la fala au wama la fala tukallifunihi, na yale ambayo sikuwasimulia msinikalifishe kwamba lazima niseme, mimi nitasema yale ninayokumbuka. Kisha akasema Zaid bin Arqam katika maelezo yake alikuwa akiwapa mabwana hawa watatu, anasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman fina khatiba bima'in yud'a Khumma baina Makkah wal Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama kwa ajili ya kuhutubia sehemu katika sehemu ya maji yenye kijito cha maji inaitwa Khum. Baina sehemu hiyo iko baina ya Makka, iko kati ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mahali hapo, maarufu inajulikana kwa neno la Ghadir Khum. Fahamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakkara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhimidi Allah, akamsifia, akawapa mawaidha watu, akawahofisha. Kisha akasema, amma ba'du ala ayuha an-nas fa innama basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib wa ana tarikun fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi fihi al-huda wan-nur fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bih fahatha ala kitabillahi waraghaba fihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ama baada yaliyotangulia, enyi watu, mimi ni mtu, mjumbe wa Mola wangu anakaribia kuja, yani mauti, na mimi nitamuitikia. Basi mimi nakuachieni vizito viwili, vitu vizito viwili. Kizito cha kwanza ni kitabu cha Allah, ndani yake kuna mwongozo na kuna nuru. Basi shikamaneni na kitabu cha Allah, kichukueni kitabu hicho na shikamaneni nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza, akahimiza kushikamana na kitabu cha Allah na akawapendezesha watu kufanya hivyo. Hussein bin Sabra akamuuliza Zaid, hapana, akaendelea Zaid akasema, thumma qal wa ahlu baiti, kizito cha pili, wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na watu nyumbani kwangu, kwa hiyo ninawakumbusheni Allah, ninawahusieni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninawakumbusheni kwa jina la Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninawakumbusheni kwa jina la Allah kuhusu ahli baiti wangu. Hussein alipomaliza, Zaid bin Arqam alipomaliza, Husaini akamuuliza Husaini ibn Sabura akamuuliza Zaid bin Arqam, waman ahlu baitihi ya Zaid, alaysa nisauhu min ahli baiti, ni kina nani hao ahli baiti wake ewe Zaid? Ewe Zaid, ni kina nani hao ahli baiti wake? Kwani wake zake pia ni katika ahli baiti wake? Akasema Zaid bin Arqam, nisauhu min ahli baiti, wake zake pia ni katika ahli baiti wake. Walakin ahlu baitihi man hurima as-sadaqata ba'dahu, Lakini ahli baiti zake pia, au ahli baiti zake hapa ni kila aliyeharamishiwa kula sadaka baada yake. Qala wa man hum, akauliza Hussein, ni kina nani hao? Qala hum alu Ali wa alu Aqil wa alu Ja'far wa alu Abbas. Qala kullu haula'i hurima as-sadaqata ala hurima as-sadaqa? Qala na'am. Akasema Zaid bin Arqam baada ya kuulizwa ni kina nani hao ahli albayt, akasema ni familia ya Ali na familia ya Aqil, familia ya Jaafar na familia ya Abbas. Akaulizwa, je, wote hawa wameharamishiwa kula sadaka? Zaidi akasema ndiyo. Kitazama hadithi hii katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 6378. Hao ndio ahlu bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ni wajibu sisi tuwapende. Katika misingi ya ahli sunna kama tulivyoeleza ni kuwapenda hao na kuwaheshimu, na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Aqidatul Wasitiyya, ukisoma kitabu hicho pamoja na Sharh ya Ibn Uthaymeen, utakuta kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 283. Lakini maneno haya hasa ya kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa wa 154, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuambia wa min usuli ahli sunnati wal jamaa annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yatawallawnahum wa yahfadhuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haythu qala yawma Ghadir Khum udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Mwisho kunukuu, anasema miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kwamba wao ahli sunna wanawapenda ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawahifadhia wasia, wanahifadhi kwao wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema siku ya Ghadir Khum, ninawakumbusheni kwa jina la Allah kuhusu kuwatendea wema ahli baiti wangu, kuhusu ahli baiti wangu. Mwisho kunukuu. Katika Al-Fatawa tena juzu ya 3 ukurasa wa 405 amesema pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam lahum min al-huquq ma yajibu ri'ayatuha fa inna Allah ja'ala lahum haqqan fil khums wal fai' wa amara bis salati alayhim ma'a as-salati ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam فقال لنا قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآل محمد هم الذين حرمت عليهم الصدقة، هكذا قال الشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهما من العلماء رحمهم الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. وقد قال الله تعالى في كتابه إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وحرم الله عليهم الصدقة لأنها أوساخ الناس. Mwisho wa kumnukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu nilichokitaja kwa juzuu na ukurasa, anasema jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana haki ambazo zinapaswa kuchungwa. Kwa hakika Allah amewajalia wao haki katika khums, 1 ya 5. Mali ikipatikana itapigwa mafungu matano, wao wana 1 ya 5 zinazopatikana kwenye ngawira. Na ameamrisha kuswaliwa pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatwambia tuseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuongeze pale, tuongeze neno ali Muhammad, kama vile ambavyo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha juu yao kupokea sadaka, hawali sadaka wala zaka. Na hivi ndivyo walivyosema wanawazuoni kama Ash-Shafi'i, Ahmad bin Hanbal na wengineo katika maulama wa Kiislamu, Allah warehemu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hakika sadaka si halali kwa Muhammad wala kwa jamaa wa Muhammad. Na Allah amesema katika kitabu chake, hakika si vingine Allah anataka kuwaondolea, anapenda Allah kuwaondolea uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awataharishe kuwataharisha hasa. Na amewaharamishia wao kula sadaka kwa sababu ni uchafu wa watu. Kuna maneno mengi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfano katika Majmuu al-Fatawa juzu 28 ukurasa 491, anahimiza kwamba watu wawapende Ahlul Bait na wachunge haki zao, na huo ndio msimamo wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Kadhalika msimamo huo umeelezwa na wanawazuoni wengine, na wanahimiza zitajwe fadhila zao, kama al-Imam, maimamu waliopokea vitabu, waliotunga vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona wamekusanya fadhila za Ahlul Bait kwenye kitabu Jami'ul Masanid cha Imam Ibn Kathir, amekusanya ndani yake. Al-Jami'ul Kabir cha As-Suyuti, ndani yake kuna fadhila nyingi zimetajwa. Kitabu Kanzul Ummal cha Al-Muttaqi Al-Hindi, Dhakhair Uqba fi Manaqib Dhawi al-Qurba cha Muhibbu At-Tabari, na Jala'u al-Afham fi Fadl as-Salati was-Salam ala Khair al-Anam cha al-Imam Ibn Qayyim, na wengineo wameandika vitabu katika kutaja fadhila za Ahlul Bait. Wameandika mambo mengine, lakini wamezitaja hizo fadhila za Ahlul Bait kwenye vitabu vyao, na wengine wameandika vitabu maalum. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri aya ya 23 ya sura Ash-Shura kwenye tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim, kwenye kauli yake Allah, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, sema Mtume swalla salam anaambiwa waambie hawa watu wa Makka, mimi siwataki nyinyi ujira wowote katika kufikisha ujumbe, siwaombi nyinyi ujira wowote katika kufikisha ujumbe wa Mola wangu, isipokuwa ninachowaomba ni kunipenda mimi kwa ajili ya udugu. Nipendeni mimi kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Fil qurba. Wengine wakaitafsiri kwamba mimi siwaombi nyinyi ujira wowote isipokuwa nawaomba muwapenda Ahlul Bait, ndugu. Umetafsiri hivyo, lakini sawa sawa ni kupendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake vile vile, kwa sababu ya ule udugu wa watu wa Maka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitakiwa wao wampende kwa sababu ni ndugu yao. Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipotaja ile maelezo ya aya hiyo, yani baada ya kuitaja na kuitafsiri, kuna maelezo akayataja, akasema wala tunkaru alwasatu bi ahli albayt wal amru bil ihsani ilayhim wa ihtiramihim wa ikramihim fa innahum min dhurriyyatin tahira min ashrafi baytin wujida ala wajhi al-ardi fakhran wa hasaban wa nasaban ولا سيما إذا كانوا متبعين للسنة النبوية الصحيحة الواضحة الجلية كما كان سلفهم كالعباس وبنيه وعلي وأهل بيته وذريته رضي الله عنهم أجمعين. Sisi hatupingi wenye kuhusiwa katika Ahlul Bait na kuamrishwa kuwafanyia wema na kuwaheshimu na kuwatukuza, kwa sababu wao wanatokana na kizazi kitoharifu na nyumba tukufu kuliko nyumba zote zilizopo katika ardhi, nyumba tukufu kwa fakhari, kwa cheo, kwa nasabu, hususan watakaokuwa ni wenye kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zilizo wazi kama walivyokuwa watangulizi wao, wazee wao kama kina Abbas na wanawe na Ali na jamaa zake na kizazi chake, Allah waridhie wote.
Kisha pia ilipokewa kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alizungumza maneno ameyataja al-Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari, akiwaambia Waislamu, urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti, mchungeni mlindeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwatukuza watu wa nyumbani kwake. Kadhalika alisema, wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati, na apa kwa Allah, ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapendeza zaidi kwangu mimi kuwaunga kuliko ndugu zangu. Abu Bakari anasema maneno hayo radhiallahu anhu. Kwa hiyo mimi nitatanguliza zaidi ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko mtu yoyote, hata kama wakiwa ni ndugu zangu. Abu Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alifurahi sana siku aliposilimu Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema maneno haya ambayo pia yamehifadhiwa na wanawazuoni. Anasema, wallahi la islamuka yawma aslamta kana ahabba ilayya min islami al-Khattab law aslam, lianna islamaka kana ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islami al-Khattab. Ninaapa kwa Allah, kusilimu kwako wewe Al-Abbas katika ile siku uliyosilimu kulinipendeza zaidi mimi kuliko angesilimu babangu Al-Khattab. Hata kama angesilimu basi nisingefurahi kama wewe ulivyosilimu. Kwa nini? Kwa sababu kusilimu kwako kunapendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kusilimu kwa baba yangu Al-Khattabi. Kwa mimi nathamini kule kusilimu kwako zaidi, kwa sababu ni jambo linalompendeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimeona nitangulize maelezo haya kuhusu Ahlul Bait kwa sababu Hussein ni sayyid katika saadati ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kusafisha mazingira sikaonekana kana kwamba eti sisi tuna chuki na Ahlul Bait, hatuwapendi Ahlul Bait au hatuwajali Ahlul Bait au tunachukiwa wanapotajwa. Hizi ni fikra zimewaingia baadhi ya watu kwa kutokuwa na ufahamu wa mambo. Wao wameona kwamba ili uwe wawapenda Ahlul Bait basi uzushe fadhila nyingine za ziada ambazo hazijatajwa, alafu unasibishe kwamba hizo ni zao, yani uongezee katika zile fadhila walizotajiwa, basi ongeza nyingine. Ili uwe wawapenda Ahlul Bait basi ni lazima uvuke mipaka katika kuwasifu na kuwapa sifa wasizostahiki, na kama hukuwapa sifa hizo basi wewe huwapendi. Hizi fikra zimewaingia baadhi ya watu na ni fikra za kimakosa. Hata kuna shekhe mmoja katika mashekhe wa Khurafi azungumza, kuna watu wanachuki na Ahlul Baiti, hawataki Ahlul Baiti watajwe, wakitajwa wanachukia. Hao ni nawasib, si katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wanawachukia Ahlul Baiti kwa sababu wanasoma maulidi tu. Kumbe wazungumzi hao Al-Hasan, Al-Hussein, Ali, kila hao walisoma maulid? Hakuna. Sisi tuwachukia, tuwapenda Ahlul Baiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam almuttabi'ina li sunnatihi as-sahiha, Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliokamatana na waliofuata sunna za babu yao, sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuwapenda watu hao. Yule aliyetoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika bid'a, amejitafutia matatizo yeye mwenyewe. Kuwa Ahlul Bait yeye na kaingia katika bid'a haimsaidii chochote. Ule Ahlul Bait wake haumsaidii kwa sababu kazusha, kamzushia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inategemea sasa bid'a aliyoileta. Kama bid'a ni mukaffira mpaka ikamuingiza kwenye kufuru, خلاص huyo ametoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni bid'a ghairu mukaffira, ni mufassiq, amekuwa fasiki kwa bid'a hiyo aliyoifanya. Na nyinyi mnajua kwamba kuna bid'a mukaffira na kuna bid'a mufassiqa. Kuna bid'a ambayo inamfanya mtu awe kafiri kabisa, Atoke kwenye Uislamu. Sasa wewe ni ahli baiti wa Mtume, lakini umeingia kwenye bid'a ya kukutoa kwenye Uislamu. Ahli baiti wa vipi tena? Au bid'a ya kukufanya wewe uwe fasik. Sisi tutawapenda ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kushikamana na kufuata mafunzo ya mtume wake, mtume babu yao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna sahihi wazipata. Zallat na kadha ni vitu vya kawaida kwa wanadamu, lakini asli ile salama kwamba yeye ni muttabi' lisunna, alhamdulillah, nujilluhum wa nahtarimuhum wa nadhkur hasanatihim wa fadailahum, tutataja mema yao na fadhila zao na manaqibi zao. Nuhibbuhum wa nuhibbu man yuhibbuhum wa nubghidhu man yubghidhuhum. Hivyo ndivyo tulivyo sisi, msimamo wetu ahli sunna wal jamaa. Tumefahamu? Kwa hili lazima lifahamike. Tuna mapenzi makubwa na ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hatuwazushi uongo na wala hatufanyi ghuluu. Hapa kuna kipengele nilikuwa nataka nikizungumzie kidogo tu kuhusu hawa ahlul bait. Hadithi ile ambayo imepokewa kutoka kwa Zaid bin Arqam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno yale alipokuwa yuko Ghadir Khum, akiwahimiza Waislamu, akiwakumbusha kwamba mimi si muda mrefu nitaondoka duniani. Kwa kitu kikubwa cha kushikamana nacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nawakumbusha pia hawa ahli baiti wangu hawa. Pale katika ahli baiti wake hakusema watu washikamane wawafuate kama alivyosema kwenye kitabu. Ametuhusia tuwatendee wema. Aliyofanyiwa Hussein na wengine katika ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si wema, ni dhulma na ni uovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake alihusia watendewe wema wale. Hadithi haikueleza kabisa suala la ukhalifa wala suala la kuwafuata wao, kwamba inni tarikum fikum thaqalain. Kwa sisi tumeachiwa vitu hivi, swala kitabu wa sunna bwana, na alkitabu na itrati ahli baiti. Iko hadithi hiyo wa itrati ahli baiti, umetaja ashabu sunan, lakini nazungumza hadithi hii ambayo imetaja Imam Muslim. Maelezo yake yatakuja mara nyingine insha Allah kuhusu hii wa itrati. Lakini nazungumza hadithi ya Ghadir Khum aliyotaja Zaid bin Arqam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia hivyo kwamba sisi tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ametukumbusha sana kuhusu ahli bait mara tatu amekariri kwamba ahli baiti wangu na hawa ahli baiti wangu utazameni, msije mkapituka haki zao. Wakina nani ahli baiti wake? Akawataja. Halikutajwa swala la ukhalifa pale, akasema alu Ali wa alu Aqil wa alu Jaafar wa alu Abbas, hawa wote katika ahlu baiti Rasul. Je, wake zake? Wake zake pia ni katika ahlu baiti wake. Lakini hawa tuliotaja hawa, kundi hili ni kundi ambalo limeharamishiwa kula sadaka. Unaelewa? Sasa ukitaka kushikamana na ahlu baiti, basi ujue hii familia yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ushikamane nayo, kwa maana uwapende hawa wote. Tumeelewana jamani? Bila kufanya ubaguzi. Alu Abbas ni ahlu bait, sawa. Alu Aqil ni katika ahli bait, Alu Jaafar ni katika ahli bait, na Alu Ali ni katika ahli bait, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ahli bait. Haya makundi manne yaliyotajwa mwanzo haya pia pamoja na kuwa ni ahlul bait, lakini pia wameharamishiwa kula zaka na sadaka, hawapewi sadaka. Umefahamu eh? Jambo jingine, kuna fadhila zimetajwa za baadhi ya ahlul bait, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihusisha kwao.
Kwa mfano Ahlul Kisa. Sasa hapa maelezo yatakuwa marefu na wakati ushakwenda, labda nije nianzie hapa kesho, alafu nitakuja kuisoma aya inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Taizungumza kidogo na mtazamo wao, na kuna maswali ya kujiuliza, maswali muhimu sana, kwa sababu wanadanganya, sio? Mtu anaandika vitabu anadanganya. Mfano, na kitabu kimoja hapa kimeandikwa na mwandishi Mswahili wa hapo Mombasa, tafsiri ya Suratul Ahzab 33, sura Al-Ahzab, tafsiri na maelezo Abdullah Nasir. Humu ndani kuna maneno ameandika, yeye ashakufa kwenda kwa Mola wake, lakini kaandika maneno mengi ya uongo na upotoshaji. Lakini alhamdulillah ana wafuasi. Sema alhamdulillah, sio si jambo la kuhimidiwa, lakini ana wafuasi wake, watu wake wa karibu, labda watoto, ndugu, jamaa na wafuasi wanaomwamini na wale kitangaza hiki kitabu. Kuna maswali yatakiwa wao wayajibu. Tushauliza mara nyingi, kuna maswali ya msingi yatakiwa wao wayajibu kwenye kitabu hiki. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annahum yattabi'una ahwa'ahum. Fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Sawa. Kwa hiyo tutaanzia hapo, alafu kuna maelezo kidogo na maswali kidogo ya kujiuliza, lakini katika kuyaweka sawa haya mazingira. Kwa hiyo kwa sababu tukio tunaloelekea ni tukio kubwa, sikaonekana kwamba kuna timu ya huku, hawa ndio wapenzi wake wanamtetea, na hili kundi jingine sasa latetea upande wa wauaji. Sasa hawaoni vibaya vile alivyouliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanawasapoti madhalim. Hilo jambo alipo, hatuwezi kukubali hata siku moja jambo kama hilo. Alhamdulillah, itikadi yetu iko wazi. Ukitaka kujua hilo, vitabu vya fadhail na manaqib za Ahlul Bait na fadhila zao, alhamdulillah vimejaa vitabu hivyo vya Ahli Sunnah wal Jamaa kwa riwaya za kuaminika za ukweli kabisa zilizo sahihi, kwamba sisi tangu hapo dahrun tawil wanawazuoni wetu wana mapenzi makubwa na Ahlul Bait, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo kama tutawachukia hawa wengine wajinasibu na Ahlul Bait kwa sababu ya uzushi wanaofanya, basi ni ile bid'a yao wanaoifanya. Sisi hatuwezi kukubali bid'a kwamba eti akizua mtu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika familia yake, au anayejinasibisha na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi uzushi huo utakuwa wafaa. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Bid'a ni bid'a, tutampinga yoyote atakayezusha katika dini ya Allah. Sawa. Kwa hiyo kama ikiwa hiyo ndio maana ya kuwachukia Ahlul Bait, halafu sisi tuamini kiujumla, atakayejinasibu na nasabu fulani, mtu akasema mimi bwana nasabu yangu ni fulani ibn fulani, akajinasibu akajipenyeza penyeza wakaingia, sisi tutamsadikisha kwa dhahiri yake, tutamsadikisha kwa dhahiri yake, hasa ikiwa nasabu yake yajulikana, asili yake inajulikana au haijulikani. Ikiwa hajulikana, alhamdulillah, haijulikani, amekuja mtu na habari hiyo, sisi hatutamfanyia tani katika nasabu yake, kwa sababu kufanya tani katika ansabu ni jambo baya. Lakini jambo baya zaidi ni mtu kujinasibu na watu wasiokuwa wake, ukajifanya wewe ni katika Ahlul Bait, wewe ni sharifu, wewe ni sayyid, kumbe sio, wajisingizia, umeundaunda tu, umekwenda huko mbali, watu hawakujui, ukafanya kwamba mimi ni Ahlul Bait, ili watu wakubusi mikono, watu wakufanye hivyo, wakufanye ikram. Ni jambo baya kabisa. Lakini sisi tutaamini kwa dhahiri vile ilivyokuja. Alafu Ahlul Bait wako sehemu mbili. Kuna ambao ni Ahlul Bait kwa nasab, kwa maana wao ni katika dhurriya at-tahira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wengine ni maula, mawali wa Ahlul Bait wa maula alqaum minhum. Kwa mtu anaweza kujinasibu na Ahlul Bait hapo zamani kwamba na yeye ni katika wao al-Hashimi, lakini maulahum Si kwamba kazaliwa na Mtume swalla salam au uzazi wa Mtume swalla salam kupitia kwa mwana wa Fatima, la. Wengine ni katika wale watumwa wa ahli albayt, na walikuwa wengi tu, mnaelewa. Na katika hao kuna watoto wa ahli albayt hao. Kuna watoto wa Al-Hussein, kuna watoto wa Al-Hasan, familia ya Jaafar, familia ya Aqil, familia ya wote ni katika ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutosheke na haya kwa leo. Kesho tutakuja kuanzia hapa insha Allah, na pengine tukaanza kuingia kidogo katika maudhui kama muda utaturuhusu. La, muda umesogea tena, insha Allah kesho kutwa tutaingia moja kwa moja kwenye maudhui yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.